Alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu, hakuna eneo au jumuiko ambalo ukiambiwa uzungumze wachanganyikiwa kama jumuiko la ndoa. Si kwa kukosa ya kuzungumza, lakini ni kuchanganyikiwa kuwa uzungumze lipi, sababu jambo la ndoa hasa kwa ulimwengu tunaoishi leo lina mengi na watamani kuzungumza karibu yote, na haiwezekani uzungumze yote. Nafasi hii tukipata, huwa ni lazima tuangalie lile ambalo ni muhimu tulizungumzie, maana sio tu kwenye kueleza huquq labda za mke, haki za mume, hata mashakil. Juzi nimekwenda kwa ofisi ya kadhi, kama mnao habari au hamna habari, kuzungumza na mmoja kwenye makadhi wa Mombasa, anipa habari kwa siku wapokea kesi 20, kwenye kesi 20 4 mpaka 5 ni talaka daily, kila siku. Talaka hizo toka wapi? Kwenye kuchunguza yale mashakil, tuona mashakil ni mengi, lakini mimi naona leo hatutozungumzia kuhusu matatizo ya mwanamume wala matatizo ya mwanamke. Nitazungumza tatizo lingine ambalo nalo ni moja katika sababu linaloharibu ndoa, na utanisamehe, tatizo hili ni tatizo la kina mamezaa na wakwe, yani baba na mama wa mke, baba na mama wa mume. Jambo hili ukizungumza wewe huna salama, maana ukizungumzia matatizo ya wanaume, wanawake husema mwatetea wanaume. Mkizungumza matatizo ya wanawake au ukijaribu kuzungumza matatizo ya wanaume, yani wote hulaumu, sema mwatuonea sisi. Lakini hili si sana kuzungumza. Wacha leo tulaumiwe na wazazi, nikiwa mimi ni mmoja mwenyewe ni mzazi. Tatizo hutokana na nini? Na mambo mawili: kukosekaniwa kwa wai, akili au kufikiria ni natija ya mtu kuwa na akili sawa, na unapofikiria sawa unakuwa na wai na ufahamu. Tatizo ni kwamba wazazi huona mtoto wao anapooa ama anapoolewa wapokonywa zile hukuku zao, na si kupokonywa bali ni kuhamishwa, na bado haki itabaki pale pale kwa kuheshimika, uheshimiwe. Lakini ujue kama ni baba, mtoto wako wa kike akiolewa, majukumu yanatoka kwako yanakwenda kwa mume. Sasa kuna baadhi ya wazazi anaona no, huyu bado ni wangu, sawa awe ni mama au ni baba. Na hata yule mama aliyemzaa mtoto wa kiume na baba, mtoto wao akishakuoa huona sisi sasa zile hukuku zapotea, zitakwenda kwa mke. Wasahau kwamba kama vile yule mama ana mumewe na huyu mtoto, yule mke ni mkewe, majukumu yanakuwa juu yake. Kivyovyote lazima asimame imara, atekeleze wajibu wake kama mume. Mama huku anaona sasa mtoto wangu yuanipunja haki yangu, amelemea kwa mke. Hili ni tatizo. Na mwanamume hodari ni yule anayeweza kuwa na tawazun na kubalance baina ya kubakisha radhi za mama yake kwake na baina ya kumridhisha mke wake kama jukumu ambalo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa tutashindwa kuwa na wai kama huu, matatizo yatatokea. Atakaa mke na mume wenyewe kwenye kujenga mapenzi yao, kujenga furaha yao ya nyumba. Mke amwambia mume wake, natamani unipikie leo tu, nataka uingie wewe jikoni. Mwanamume afunge kikoi chake vizuri kwa kumfurahisha mkewe. Wenyewe wameamua hivyo, ya wataka kuishi atifiyina, yani wawe na atifa, romance, maisha mazuri. Kwa bahati mbaya, au sijui niseme nzuri, mara nyingi itakuwa ni kwa bahati mbaya, aingie mama yake yule mwanamume, amuone mwanaye jikoni akata vitunguu na akata viazi, moja kwa moja atasema niliwaambia mimi huyu ashakuwa bwege. Kumbe hawa watu wenyewe wameelewana. Akitoka atasema sisi hatukumpatia mtoto wetu mke, amekwenda kufanywa mtumwa kule, sasa yuingia jikoni namuona kwa macho yangu. Hadi mushkila. Na wazazi wanaona kwamba wao wana huquq. Jambo moja tukumbuke, Allah azza wa jal alipokusanya roho zote kwenye mgongo wa Adam akiziuliza alastu birabbikum, mujue kwamba wewe baba na wewe mama na wale watoto wenu watano sita mliowazaa wote walikuwa kwenye mgongo wa Adam roho zao.
Wewe Mungu alikujalia ni briji tu, kama njia ya wale watoto kuja duniani. Si kwamba wale watoto hawezi kuamua, hawezi kufikiria, ukawa wewe jinsi unavyoamiliana na mtoto wako miaka 2 mpaka barobaro miaka 30 awe vile vile. Na kinyume chake ni hivyo hivyo pia. Ikiwa huku alalamika, na upande wa mke pia kuna mamama wengine hasa wanawaambia watoto wao wa kike, mwanangu nimekuzaa na bado wewe ni mdogo na wanaume ni wengi, usikubali kupanda kichwa, angalia mimi nilivyoishi na baba yako. Haya ni matatizo yapo ndani ya majumba na yanasababisha kuvunjika kwa ndoa. Jambo la pili, hakuna jambo zuri kwenye maisha ya wanadamu, sawa ni fardi mwanadamu au hata jamaa au hata daula, kama istiklalia. Nitawapigia mfano mmoja tu. Nchi yoyote, kwa mfano Kenya, iwe ni nchi ghair mustaqilla, ni nchi lakini yaendeshwa na nchi zingine kule, remote ya kuiendesha hii nchi ni nchi nyingine, kutakuwa na salama hapa? Ndio siku zote mtaona nchi za Kiafrika hakupatikaniwi amani kwa sababu za sukumwa. Sio nchi, hata mwanadamu. Kwa nini Uislamu uje uharamishe utumwa? Ni kwa sababu mwanadamu awe hur mustaqil. Na ndoa pia lazima kupatikaniwe istiklalia. Mke na mume ni mke na mume, baba na mama mnao nafasi ya kutoa ushauri, lakini msivuke mipaka mkataka kuingilia paka ndani. Sasa ikawa ni nyumba ya mke na mume, lakini yaendeshwa na baba na mama kule. Mtoto wa kike kilifanyikalo simu, asalamu alaykum mama, wajua huyu mume wangu sijui nini nini, habari mama anayo. Mtoto wa kike na akitaka kufanya lolote, mama, mke wangu ananiambia leo nataka ile iPhone sijui nini mnunulie. Yani kwa nini hawa wasiwe na istiklalia, tukawaacha wenyewe wakaishi wakajiamulia? Chukueni nafasi ya wazazi kwenye kutoa ushauri itakiwavo. Wazazi wawili wa pande zote mbili wawe wao ni wajenzi, wakiona kwa vunjika wasimame imara kuinua ile ndoa, lakini wasiwe wao ni sababu ya kuharibu ndoa za wengi. Na nyinyi mkichunguza haya mtayaona katika mujtamaa, kesi kama hizi zimejaa na hazizungumziwi. Hili ni moja. Na la mwisho namwambia bwana harusi, haya maneno ni yako na yoyote ambaye ni bwana harusi, linaloshikilia baina ya mke na mume ni mapenzi. Bila mapenzi huwezi kuishi na mtu. Yaani vipi wewe ndio ukae na mwanamke hamuhusiani, hamuna ukaribu, hamjakaa pamoja, hamjuani, amekuwa mke wako, uishi umfanye ni kila kitu chako, kama si mapenzi? Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ni katika aya zake, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha thumma madha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Kwa hiyo mapenzi hupaliliwa. Mimi nakwambia haya maneno, na mara nyingi wanaume watakuamiliana na wanawake kwa njia au kwa fikra za wanawake. Fikra za wanawake vipi? Yaani mwanamume yeye anaweza kuona ishara za mapenzi kwa mkeo kivitendo, lakini mwanamke paka umwambie. Mwanamke paka umwambie. Wewe ukimuona mkeo akufanyia mazuri inaweza kuwa ni ishara yakupa, lakini yeye mfanyie kila kitu haitoshi. Kuna msemo huwa wasema sana watu, na msemo huu naukubali pia mimi, lakini ila kwenye mapenzi. Msemo gani? Action speaks louder than words. Yani vitendo huwa vina tafsiri kubwa zaidi na wazi kuliko maneno. Nakubaliana na hilo, isipokuwa kwenye mapenzi. Mwanamke ataka kuambiwa, ya akhi, nampa mimi, namnunulia makochi. Mwambie I love you, uhibbuk, la tafsira indi li sabwati ufassiru madha wal hawa la yufassaru. Halali nimekuoa, nimekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata majonzini, hujiona na ugua hadi kirudi nyumbani ucheke nami hapo hutua moyo ukawa furahani. Lazima mistari ipatikane kwa lugha ya leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi.